M-mama.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Nyembea Hamadi, ni mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara na mradi wa M-mama, mradi mkubwa ambao umeanzishwa na serikali kwa ajili ya kuwasafirisha wakina mama wenye dharura, wakina mama wajawazito na watoto wao kipindi cha uzazi wakiwa na dharura ili kuweza kuokoa maisha yao. Mkoa wa Mtwara tumeanza mradi huu tarehe 1 mwezi wa 4 2023 na mpaka tarehe 10 mwezi wa 5 tulishawahudumia tayari kina mama wenye dharura na watoto jumla 443 ambao wakina mama walikuwa ni 374. Na niseme tu kwamba mkoa wa Mtwara ulikuwa na changamoto kubwa ya usafiri hasa kwa wakina mama na watoto wenye dharura. Kwa hiyo mradi huu unakuja sasa kuja kutoa suluhisho kuhusiana na changamoto hii. Na tangu tumeanza mradi huu tumeona kwamba tayari mafanikio yameshaanza kuonekana na tayari tumeweza kuokoa kina mama jumla 23 ambao walikuwa kwenye hatari sana, lakini kwa kupitia mradi huu tuliweza kuwasafirisha haraka na wakafika kituo ambao kilikuwa kina uwezo wa kuweza kuwahudumia na tukaweza kuokoa. Lakini hivyo hivyo jumla ya watoto 7, watoto wachanga 7 ambao pia walikuwa wana dharura waliweza kusafirishwa kwa haraka na kufika kwenye vituo ambavyo vina uwezo na kuweza kuokolewa. Na tunaona kwamba mradi huu mkubwa ambao serikali imeuanzisha, pamoja na faida zingine nyingi, faida kubwa kabisa ambayo tumeweza kuiona kwa kipindi kifupi ni kwamba umeongeza sana uwajibikaji wa watendaji na viongozi katika ngazi mbalimbali kwenye mkoa. Kwa tunatumia ambulance za watu binafsi kwenye ngazi ya jamii ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wakina mama na watoto wanafika kwenye vituo ambavyo vinaweza kuweza kuwasaidia kwenye tatizo ambao wanalo.
M-mama ni suluhisho kwa kina mama wajawazito, na vile vile unatumia mfumo wa kielektroniki kuratibu na hivyo kuboresha huduma za usafiri wa dharura kwa kuboresha ambulance zinazomilikiwa na serikali, lakini vile vile zinazomilikiwa magari yanayomilikiwa na watu binafsi. Tangu kuanza kwa majaribio mwaka 2013 kule Sengerema na Shinyanga, jumla ya wanawake na watoto zaidi ya 12,000 wamehudumiwa. Hali hii imepelekea kupungua kwa vifo vinavyotokana na ukosefu wa usafiri kwa kina mama wakati wa kujifungua.
M-mama.